Majina naitwa Happiness Pascal, ni mtoto wa mahali hapa.
Ila haki hatumuoni. Amalizia hayo ya kwako.
Nimesimama mbele yenu kumshuhudia Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Nilikuwa nimeenda kazini kwa huo muda, nikajua kwamba nitarudi nyumbani baada kama ya wiki moja nifanye kazi afu nichukue na hela yangu nirudi nyumbani. Kwa hali ya ujauzito ni muda wowote na wakati wowote. Nikawa nimeshikwa uchungu muda wa saa 6 usiku, damu zilianza kumwagika, tumbo hata haliumi. Huo muda niko peke yangu ndani, mwanaume alikuwa yuko kazini. Nikachukua maji ya urejesho nikanywa, nikasema Mungu, tazama humu ndani niko peke yangu. Ninapokunywa haya maji nahitaji damu zikate ili siendelee kumwagika nikazulika zaidi. Kweli nikaa huo muda mpaka kwenye muda ya saa 12 ndio muda wa usafiri. Tukasafiri tukaelekea zahanati. Kufika zahanati ya kwanza, manesi hawako mpaka watafute kwenye simu. Tukachukua tena usafiri kuelekea zahanati nyingine. Huko ndo tulienda, tukafika tukapata huduma. Ila baada ya huduma ya hapo tulikaa, tulivyokanyaga tu mle leba, uchungu ukakata. Tukakaa huo muda mpaka kama saa 2 za usiku, nikashikwa hali ya kutapika. Nikamwambia niliyekuwa naye, naomba utafute jina la mchungaji. Akasema mimi sijui kwa sababu sijui kusoma. Nikatafuta lile jina nikapiga. Ila katika hali ile ya kupiga nilitapika mno, huku tumbo likiendelea kuuma. Baadaye baba akapokea simu akaanza kuomba, huku nikitapika nasikiliza maombi. Akawa anamuelekeza yule mdada tuliyekuwa naye. Baada ya hapo, nilipotoka hapo nilijawa na nguvu, nikaanza kuingia mle ndani, nikaomba, nikaomba, huku wengine wakinishangaa. Lakini huo muda ninaomba, ninaambiwa yule jirani mliyekuwa naye amepelekwa huko kupasuliwa. Nikawa nasema Mungu, naomba hii hali isinikute. Baada ya hapo tena tumekaa huo muda nazunguka na nguvu zangu, yani na nguvu za ajabu. Akawa anawaambia watu tokeni, huyu atawagonga kwa nguvu alizonazo hizo za kuomba. Basi tumekaa hapo, mdada mwingine naye akajifungua, ila mtoto akawa amerudikwa. Nikasema Yesu, naomba unisaidie nijifungue salama. Na kweli Mungu alinisikia, nikajifungua salama mtoto wa kiume, nimemuita Joel, na jina la Bwana libarikiwe.
Amina.